Mithali 20 mstari wa 28, Biblia inasema upendo na uaminifu humweka mfalme salama. Kwa njia ya upendo kiti chake cha enzi huwa salama. Biblia inasema upendo na uaminifu humweka mfalme salama. Nyumba yenye upendo na nyumba yenye uaminifu kunakuwa na usalama. Wavamizi hawawezi kuvamia, michepuko haiwezi kuvamia. Wakwe wabaya wasiotaka maendeleo yenu, wasiotaka au umoja wenu hawawezi kuvamia. Watu wawili, baba na mama, mke na mume, mkipendana kweli kweli na katikati yenu kukawa na nguzo ya uaminifu, Biblia inasema mnakaa salama, kunakuwa na usalama. Upendo na uaminifu ni ulinzi. Kunapokuwa na silaha ya upendo, kunapokuwa na silaha ya uaminifu kati ya watu wawili, mke na mume, wanakuwa salama na ndoa yao inakuwa salama. Ndoa nyingi zimevamiwa, nyumba nyingi zimevamiwa kwa sababu ya kukosekana upendo na uaminifu. Mama anapokuwa hana upendo na mume wake, utasikia anatoa siri za mume wake nje, na utasikia anamsema mume wake vibaya, anapeleka madhaifu ya mume wake kwa ndugu zake. Kwa hiyo huyu mume anakuwa hayuko salama, huyu mume anakuwa haheshimiki tena ukweni. Kwa nini? Kwa sababu upendo ulipokosekana, mama alizungumza madhaifu ya mume wake nje, na huyu baba hayuko salama tena. Upendo unapokosekana, baba anatoka nje ya ndoa yake, atatafuta wanawake wengine, atachukua malaya, atachukua wanawake wengine, ataungana na marafiki, atasikiliza watu wa nje kuliko mke wake, atasikiliza ndugu kuliko mke wake. Na sasa nyumba inakuwa haiko salama, mke wake anakuwa hayuko salama, na watoto pia wanakuwa hawako salama, na ndoa inakuwa haiko salama. Kwa hiyo upendo unapokosekana ndani ya nyumba, uaminifu unapokosekana ndani ya nyumba, kunakuwa hakuna usalama. Upendo ni silaha ya ulinzi wa nyumba yako na familia yako. Na upendo na uaminifu vinaenda pamoja. Huwezi ukasema unampenda mwenzio halafu sio mwaminifu kwake. Upendo na uaminifu vinaenda pamoja. Ndio maana Biblia inasema kwenye Mithali 20:28, anasema upendo na uaminifu, upendo na uaminifu, upendo na uaminifu vinaenda pamoja, humweka mfalme salama. Upendo na uaminifu utaiweka nyumba yako salama. Upendo na uaminifu utamweka mume wako salama. Mama, ukiwa na upendo na ukiwa mwaminifu kwa mume wako, utaiweka afya yake salama. Hautachepuka, hautatembea na bosi wako, hautatembea na dereva bodaboda, hautatembea na wafanyakazi wenzio. Ukiwa na upendo na ukawa mwaminifu, mume wako anakuwa salama, afya yake inakuwa salama, heshima yake inakuwa salama, fedha yake inakuwa salama, kwa sababu ya upendo wako na uaminifu wako kwake. Baba, ukiwa na upendo na uaminifu, mke wako na watoto wako wanakuwa salama, familia yako inakuwa salama. Hakuna mtu ataloga familia yako kama unaipenda na wewe ni mwaminifu. Ukiwa mwanaume mwaminifu, mke wako atakuwa salama, afya yake itakuwa salama, hakutakuwa na tishio la magonjwa ya zinaa kwa sababu ya uaminifu wako, kwa sababu ya upendo wako kwa familia yako. Come to a place as a man. Acha ubinafsi, usijifikirie mwenyewe. Usifikirie kutafuta furaha yako, usifikirie kutafuta starehe yako wakati unaiweka familia yako kwenye matata, unaweka mke wako na watoto wako mahali ambapo sio salama. Siku hizi watu wanaloga wake za watu, watu wanaloga familia za watu. Kwa nini? Kwa sababu baba ametoka nje ya ndoa yake, na yule mchepuko anataka kuendelea kula hela zako. Anaona mke wako ndio kizuizi cha yeye kuwa mke, anaona mke wako ndio kizuizi cha yeye kuwa the main woman in your life. Kwa hiyo anachofanya, anafanya ulozi, anafanya uchawi. Unajikuta familia yako haiko salama, mke wako hayuko salama, watoto wako hawako salama. Biblia inasema upendo na uaminifu unaleta usalama.